Mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa mazuri sana upande ule wa WCB na kwa mtoto huyu wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamondplatnumz ambaye ni Princess Tiffah. Bwana, kuna jambo ambalo limetokea kwa Princess Tiffah ambalo ni zuri na jambo la heri katika siku hii ya leo. Bwana, leo hii nitaenda kuongelea huyu mtoto Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa mwanamuziki Diamondplatnumz. Bwana, Princess Tiffah leo ametimiza miaka kadhaa, hivyo basi kuna jambo ambalo limetokea, ni jambo zuri sana. Hivyo basi mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady pamoja na baba yake ambaye ni Diamondplatnumz wamefanya kitu kikubwa sana kwa huyu mtoto wao. Hivyo bwana, tujaribu kuungana tuwe wote mwanzo hadi mwisho tujue ni kitu gani ambacho Diamond na Zari the Boss Lady wamemfanyia mtoto wao huyu Princess Tiffah. Pia vile vile kisha unakuwa kila siku mjanja kwa kuwa unapata habari zote za hapa mjini kwa kubonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inaweza kutokea hapo mbele. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari njema na ni habari ambayo ni ya kufurahisha. Basi yale majonzi yote ya WCB kuonesha wazi kwamba leo hii ni siku ya kufuraha upande wao. Basi leo Diamondplatnumz ana furaha kwelikweli. Basi na mashabiki wake pia inabidi tu na furaha na wawe na furaha za kutosha kabisa. Sasa siku hii ya leo bwana, nitaenda kugusia kidogo kitu ambacho Princess Tiffah amekifanya na pia mama yake amekipokea na babake mzazi pia amekipokea. Leo nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Princess Tiffah leo anatimiza miaka kadhaa. Sio vizuri nikiweza kuitaja hapa, lakini tufahamu tu kwamba leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Basi leo Princess Tiffah anatimiza miaka kadhaa ambayo leo hii anaenda kufanya sherehe kubwa kidogo ambayo itafanyika pale nchini South Africa katika mji mdogo wa Cape Town. Sasa siku ya leo bwana, kuna kitu ambacho Zari the Boss Lady pamoja na mume wake huyo au zamani ama ex wake wa zamani huyo ambaye ni Diamondplatnumz wamemfanyia kitu kidogo cha kumfanyia mtoto wao Princess Tiffah leo awezi kujisikia na amani. Basi leo hii Princess Tiffah anatimiza miaka kadhaa. Kama tunavyofahamu kwamba birthday party inakuwa na mambo mengi mengi lukuki. Hivyo basi tunakumbuka kwamba watu wengi huwa wanatoa zawadi kuonesha wazi kwamba ishara ya upendo katika birthday party ya mtu husika. Lakini Diamondplatnumz naye akuwa nyuma pamoja na familia yake hii ya Mazali au mama Tiffah na mama Nillan. Hivyo basi tunaona kwamba mama Tiffah ama mama Nillan ama Zari the Boss Lady wamejiorganize yeye na pamoja na Diamondplatnumz kumfanyia kitu mtoto wao. Basi tunaona kwamba Diamondplatnumz ana mtoto mmoja tu wa kike ambaye ni huyu Princess Tiffah. Hivyo basi jambo ambalo ataenda kulifanya jambo ni kubwa sana sana, ukizingatia huyu ndio mtoto wa kike na ni mjukuu wa Mama Dangote ambaye ni mtoto wa kike peke yake. Hivyo basi tunaona kwamba ishara kwamba huyu mtoto atakuwa na upendo wa hali ya juu kuliko watoto wote wa Diamondplatnumz. Hivyo basi siku hii ya leo Diamondplatnumz amepost katika ukurasa wake wa Instagram akimwishi huyu mtoto wake kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa na anatakia safari njema katika maisha yake. Hivyo tunaona wazi kwamba Diamondplatnumz anaonyesha ishara ya kumpenda mtoto wake wa kike na kufanyia mambo makubwa na mambo lukuki. Sasa kwenye ujumbe ambao ameandika Diamondplatnumz akimwishi huyu mtoto wake, mwishoni kule akaandika kwamba leo hii anatimiza umri wa miaka kadhaa mtoto wangu, ila kuna kitu ambacho nitakifanya Saturday hii ambayo ni Jumamosi. Hivyo basi Jumamosi hii Diamondplatnumz naye atafika pale nchini ya South Africa katika kitongoji kidogo cha Cape Town kufanya balaa zito. Hivyo basi ameandika kwamba atafanya balaa zito ambalo mtoto wake huyo ataweza kushangaa kwa nini baba mzazi amefika pale, na atagundua kwamba kweli baba mzazi yuko katika birthday party yangu. Hivyo basi leo hii anasherehekea kama birthday party, lakini Diamondplatnumz akiwa hayupo katika eneo husika. Hivyo basi siku ya Jumamosi Diamondplatnumz naye ataomba irudiwe ili mradi tu na yeye aweze kutoa kile kitu ambacho amekiandaa kwa huyu mtoto wake Princess Tiffah. Bwana, hilo ni balaa zito ambalo Diamond ataenda kulifanya kwa huyu mtoto wake, ukizingatia kwamba Diamondplatnumz ana mtoto mmoja tu wa kike ambaye ndiyo Princess Tiffah. Sasa unaona kabisa hapa kuna jambo kubwa ambalo litaenda kutokea kwa huyu mtoto Princess Tiffah. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Unazungumzia swala hili pia, unaonaje Diamondplatnumz ataenda kutoa zawadi gani ama ataenda kufanya kitu gani kwa huyu mtoto wake Princess Tiffah? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kuwa mjanja kila siku. Hakikisha unakuwa mjanja, unapata update zote za hapa mjini, unapata habari zote za hapa town kwa kubonyeza alama nyekundu.